Hukumu hiyo iliyosomwa na jaji mfawidhi wa mahakama ya kanda ya Geita Kevin Mwina imesomwa kwa zaidi ya masaa mawili, ambapo Jaji Mwina ameeleza kuwa kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, mahakama imewatia hatiani washtakiwa wa kwanza hadi watatu na kumwachilia huru mshtakiwa wa nne Musa Lubingo. Waliotiwa hatiani katika kesi hiyo namba 39 ya mwaka 2023, David Mahunga mwenye umri wa miaka 30, Safari Rubingo mwenye umri wa miaka 54 na Jenga Deus Pastori. Jaji Mwina ameeleza kuwa kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, hakuna ubishani kuwa Mirembe alifariki na mwili wake kukutwa na majeraha kama ilivyothibitishwa na shahidi wa sita aliyekuwa daktari aliyofanyia mwili uchunguzi. Kuhusu mshtakiwa wa kwanza, shahidi namba 11 ambaye ndiye aliyeandika maelezo ya onyo, mshtakiwa alikiri kupanga kutafuta wauaji na alikiri kuishi na marehemu kama mke na mume, na alikuwa ananyanyaswa na alitaka kuondoka lakini ilishindikana. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Mwina ameeleza kuwa kwa mujibu wa sheria washtakiwa hao wanahukumiwa kunyongwa hadi kufa na kueleza kuwa wana haki ya kukata rufaa endapo hajaridhika na hukumu hiyo. Baada ya hukumu hiyo kutolewa, baadhi ya ndugu wa marehemu Mirembe Selemani wameishukuru mahakama kwa kutenda haki.
Kwa hiyo kwa upande wa familia tunapenda kutoa tu shukrani kwa waendesha mashtaka pande zote mbili, lakini pia kwa polisi ambao wamefanya kazi kubwa zaidi. Lakini kama familia tunapenda kuwaasa jamii yote ya Tanzania waepukane na kuweza kufanya vitendo ambavyo haviendani na utaratibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia watu wote wanaopenda kufanya maisha shortcut, hili likawe somo kwao. Tujitume vijana, tufanye kazi, tusipende shortcut kwa kurubuniwa, kwa kudanganywa na matokeo kuingia kwenye hukumu kama hii.
Serikali imeweza kutenda haki. Sisi tunasema tunashukuru kwa kutenda haki, kwa hata jaji aliyeweza kusimamia kesi yetu ameweza kuitendea haki. Hakuweza kupata labda la kupindisha kulingana na maelezo yaliyokuwa yakitolewa na upelelezi wa serikali.
Kwa upande wake, Laurent Bugoti, wakili wa upande wa utetezi, amesema wametekeleza majukumu yao ya kuisaidia mahakama kutekeleza majukumu yake ya kutoa haki.
Kwa hiyo tulichokifanya chochote pale pamoja na jopo langu la utetezi ilikuwa ni kuisaidia mahakama itende haki sawa sawa na vile ambavyo jamhuri pia ilikuwa ikifanya. Kwa hiyo kilichotokea leo kinadhihirisha kwamba kweli haki imetendeka. Waliohusika wametiwa hatiani na ambao kuhusika wameachiwa.